Kama kuna watu wana madeni kubwa mwaka huu 2025 ni umoja wa kina mama. Mgombea aliyependekezwa kugombea urais ni mwanachama mwenye kadi ya umoja wa kina mama. Tunatarajia tuone vurugu za kutosha za kutafuta kura za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kila pembe ya mtaa wa wilaya ya Kibiti. Na kazi hizo zitafanywa na nyinyi na sio mtu mwingine yoyote kwenye wilaya hii. Sisi kama chama tumejipanga na tumeweka utaratibu, lakini niwaombe sana tusije tukacheka na yoyote mwenye viashiria wa kutaka kupunguza au kudogosha kura za Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu. Niwaombe sana mama zangu, tusije tukasubutu kucheka au kudharau mipango yoyote itakayoleta viashiria vya kupunguza kura ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo ambayo sisi tunayaongoza. Tukiruhusu mipango ya namna hiyo, sisi ndo tutakuwa tumehujumu na sio hao waliohujumu. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, twende kwa nguvu kubwa kuhakikisha wilaya ya Kibiti inakuwa wilaya ya kwanza kwenye kutafuta kura za mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi 2025. Na imani kifua iko mnacho na kazi hiyo mnaiweza. Nendeni mkaifanye kazi hiyo. Tupo kipindi cha uchaguzi 2025. Wako wamama wamejiandaa kugombea. Isije ikawanongwa kwa nini wanagombea. Wako wamama wamejiandaa kutetea nafasi zao. Isije ikawa vita kwa nini wanatetea nafasi zao. Hiyo ndiyo sifa ya mwanadamu, kusahau alichopata, kutaka ambacho hajakipata. Na akipata atasahau tena, atataka ambacho hajakipata mpaka tunakufa. Hakuna kitu kingine. Kwa hiyo wale waliojiandaa kugombea, mimi nawatia moyo, kagombeni. Na wale waliojiandaa kutetea nafasi zao, nawatia shime na moyo, kateteeni kwa nguvu zote. Mwisho Mungu ataamua nani aende kwa kipindi hiko. Na nitoe rai kwenu, wala si swala la kugombana na kurumbana, ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu hata hapo ulipopata ulianza kugombea, ndio maana ukapata. Hakuna aliyepata bila kugombea. Inakuwaje ugomvi mwenzio akigombea kama wewe uligombea? Naelewana vizuri? Sijaja kuwasema watu, nimekuja kuzungumza na mama zangu. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wenu, kama Mungu atanijaza afya na njema, nitaendelea kuwa imara kama nilivyo leo. Nataka niwahakikishie haki itatendeka kwenye wilaya hii. Na uzuri wengi wenu mnanifahamu nilivyo na misimamo. Mimi hata nikibaki peke yangu na kwenda tu. Ndio utamaduni wangu, nadhani mnanifahamu fahamu na mshaniona ona maeneo.